Karibu Tuzo Online.
Mwaka 2012 Yanga tuenda kambi Uturuki. Tulikaa miezi miwili kama unakumbuka. Sawa? Unakuja kucheza ligi ya Tanzania. Viwanja kama cha Manungu. Umeelewa sijui? Hali ya hewa hii ya joto. Unaenda Uturuki ambapo kule hauna uhakika wa wachezaji. Timu ipo sijui kiongozi wako yuko na kibegi anazurura huko. Umeelewa? Timu iko disorganized. Unaenda kufanya maandalizi yako. Kwa nini wasingekaa pale Bunju, wangekaa tu wangesave hiyo pesa? Msimu uliopita waliweka kambizi. Walienda Morocco. Kama nakumbuka, wakaenda Dubai, wakaenda na Sudani. Nikokwambia hizi pesa ambazo wanazipoteza ni bora wangesajili wachezaji wakubwa wa kuwavusha. Msimu uliopita unajua wameondoka mikono mitupu. Sababu timu ambayo iko serious, mabingwa. Lazima kama mtu anataka ubingwa, kaa hapa, kaa hapa, save pesa. Sasa timu mpaka leo unaona kabisa sawa dogo anadai milioni 600, sio hapa ni milioni 700, ile Oko ameenda FIFA anataka bilioni 1. Yaani timu ina madeni kila sehemu, kila kona nchi ina madeni. Hizo pesa za kupeleka Uturuki, singewepa wachezaji hawa. Yeyote atafanya fyoko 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 fyoko. Luka naye. Kwa sababu kipindi cha sauti ni sasa, wasajili sasa, wanamtaka Deba wamlete. Unaelewa sio baza? Sisi finalist wa CAF tumejiandaa msimu huu vizuri. Umesikia CAF wametoa viwango, hujasikia?
Nimesikia. Ah, mwalimu.
Umesikia hujasikia?
Wenzenu si wa saba pale?
Ah, sasa hizo ya ndo mambo yenu. Shirika la takwimu na historia la takwimu duniani na mpira football wameweka Yanga nafasi ya 6, Simba nafasi ya 23. CAF wametoa kuna kitu inaitwa Revolution Brand. Timu ambayo ni brand bora barani Afrika. Yanga iko nafasi ya 6, Simba nafasi ya 14. Msimu huu mashindano ya kimataifa, Yanga amecheza pointi 20, Simba amecheza pointi 15. Nani amefanya vizuri?
Ndio nijibu mwenyewe.
Ah, swali jepesi, nimekwambia hivi. Yanga msimu huu mashindano ya kimataifa ametengeneza pointi 20, Simba msimu huu mashindano ya kabingwa amecheza pointi 15. Ni nani amefanya vizuri?
Mwenye 20.
Mwenye 20, si ndio? Sisi finalist wa CAF tumetengeneza pointi 20, pointi 15. 15. Nafasi ya 78 mpaka nafasi ya 16. Zaidi ya nafasi 62 tumewapromosha watu. Kwa mwaka huu
Mmoja.
MADUNDUKA kwa miaka yake mitano wametengeneza pointi 24 katika mashindano ya CAF. Umeelewa sijui? It means maana yake ni nini? Hii 16 ukichukua mara tano unapata karibia pointi 80. Yaani sisi tungekuwa serious, tungeamua serious kila mwaka, tungekuwa na pointi 80. Maana yake tungekuwa nafasi ya kwanza barani Afrika. Na huo msimamo tumesema sasa msimu huu. Kwa sababu sisi CAF wanatutemu kama finalist wa CAF, mabingwa wa nchi wa CAF. Si ndio? Watarajiwa. Kwa CAF wakitaja timu ambao wanasema timu gani itakuwa bingwa msimu wa kabingwa, ni lazima ataanza kumtaja National Ahly, Wydad, Young African peke yake. Alafu waomba Mungu wengine wanafaa. Sisi finalist wa CAF msimu.
Simba kama amefanya vizuri msimu huu.
Nataka nikwambie hivi, hakuna Simba mbovu ambayo imetokea kama Simba msimu uliopita. Hakuna Simba mbovu tongea kuumbwa ndani ya miaka yake mitano kama Simba iliyopita. Simba msimu huu huwezi kujua kama ni mbovu. Simba msimu huu wametengeneza pointi 9. Pointi 9 katika kundi lake. Ukichukua pointi 9 hizo za Simba ukipeka katika kila kundi, Simba endi robo finali. Simba msimu huu timu ambazo kukutana nazo zote zote katika Raja Casablanca ameshika nafasi ya 5 ligi ya Morocco. Kwa msimu ujao hata kombe la shirikisho achezi. Umeelewa sijui? Ambao ndo alikuwa ni giant katika kundi lao kwa na pointi zaidi ya 15. Unafahamu yeye amekuja nani? Horoya. Horoya ametolewa ubingwa wa ligi ya kwao ya Guinea. Ivan ndo bingwa kule kwao. Simba ambao kwenye kundi lake Simba ameshika nafasi ya pili. Ambao katika kundi lao ambao amekuwa bingwa ni huyu mmoja tu, Vipers. Kundi hilo ambalo msimu unakuja ashindi mashindano akabingwa, ndio maana kundi dhaifu. Ndio maana alifika robo finali. Raja akapigwa chuma zake mbili mbili kaondoka, Simba akapigwa chuma zake 4 kaondoka. Sio umeelewa? Kwa Simba hii amekutana na Wydad dhaifu kuliko Wydad zozote kwa mujibu wa shirika la takwimu la Morocco wamezungumza. Kwa Wydad hii ni mbovu. Wydad hii ambayo msimu huu imepoteza bingwa wa kombe la Morocco. Wydad hii ni mbovu, imepoteza ubingwa kabingwa ambao msimu uliopita mpiga National amepoteza. Wydad hii ambayo imefukuza kocha mara mbili mfululizo ndani ya kipindi cha miezi mitatu. Yaani kocha ambaye alimfunga Simba goli chuma 4 robo finali alifukuzwa. 7 akaletwa ambaye aliambiwa jukumu lako kuu ni kuchukua ubingwa kabingwa, kafika finali amefungwa kafukuzwa. Sio umeelewa? Kwa alikutana na timu dhaifu na alikuwa kuna kundi dhaifu. Ndio maana nimesema Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyote ndani ya miaka mitano. Ukichukua Simba 2018 ambayo iko na pointi 9, ukawa ni makundi mengine anaenda robo finali.
Simba mwaka 2020 yenye point 13, ukiwa makundi mengine anaenda robo finali. Si umeelewa? Kwa Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyo. Msimu huu wameondoka mikono mitupu. Msimu wa mwaka jana walichukua kikombe cha Mapinduzi. Kwa Simba hii ni dhaifu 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 kuliko Simba yoyote ndani ya miaka 5. Ndio maana muda mwafaka wa kuambia mapema, kama wako serious wasajili mapema, dirisha enda kufungwa.